Huyu ndiko kwenye kimbilio la usalama, na tunapokuwa katika usalama huo, huwa tumetia nanga kwa Yesu, tukaweze kupata mema, tukaweze kupata ulinzi, na yote yanatoka katika neno lake ambalo limetayarishwa tayari toka kwa mtumishi. Oh, haleluya! Oh, mikononi mwake hamna mashaka, kimbilio, ngome salama, na msifu. Oh, ameni. Na
Mwimbia kwa furaha.
Mikononi,
Mikononi mwake hamna mashaka, kimbilio, ngome salama.
Na msifu,
Na msifu Yesu ameniokoa, namwimbia kwa furaha.
oh, na Oh, mikononi,
Mikononi mwake hamna mashaka, kimbilio, ngome salama.
Oh, mimi nimo,
Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena.
oh, Hata pepo,
Hata pepo na dhoruba zikivuma, kwake Yesu niko salama.
Oh, mimi nimo,
Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena.
Hata pepo,
Hata pepo na dhoruba zikivuma, kwake Yesu niko salama.
Na usipoweza kugusa upindo, Mwokozi anakufahamu. Kwa neno la Kristo utafunguliwa, anena simama uende. Na usipoweza kugusa upindo, Mwokozi anakufahamu. Kwa neno la Kristo utafunguliwa, anena simama uende. Na
Usipoweza kugusa upindo, Mwokozi anakufahamu.
Mwokozi Kwa neno la Kristo,
Kwa neno la Kristo utafunguliwa,
anena
simama uende.
Na
Usipoweza
kugusa
upindo,
Mwokozi
anakufahamu.
Oh, neno
Kwa neno la Kristo utafunguliwa, anena simama uende.
Oh, na
Na usipoweza kugusa upindo, Mwokozi anakufahamu.
Kwa neno
Kwa neno la Kristo utafunguliwa, anena simama uende.
Oh, nimo ngomeni,
Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini.
oh,
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brothers,
Mungu anapotuwezesha namna hii,
When God enables us like this, we gather together on a Wednesday.
kaja pamoja siku ya Jumatano. Hii ni siku ya mafundisho,
This is a day of our teachings.
siku muhimu sana.
It's a very important day that God has put it
Mungu ameiweka akatayarisha ndani ya mtumishi wake
and prepared inside his servants a word of benefit.
neno la kuja kutufaa. Unapotoka hapa unaenda ukiwa mtu mwingine.
When you come out of this place, you go home a different person.
Letu ni kusikiliza tu.
What you have to do is to listen.
Neno kusikiliza ni kitu cha muhimu sana, maana Mungu anasema kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya.
The word listening is very important because God is saying, whosoever hearkens unto me will dwell safely and will be free from fear of evil.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu mwenye kusikiliza, haleluya.
Anybody who hearkens, hallelujah.
Mtu mwenye kusikiliza.
Anyone who hearkens,
Yule mwanamke yule, yeye alikuwa anafanya uganga wake kweli, lakini anasikiza huko nje huko.
that damsel was doing his divination. But when she was outside, something surprising, she's used by the devils, she's a soothsayer.
Kitu cha kushangaza, yeye anatumua na pepo, yeye anatupa mburuga. Lakini nini kilichofanya?
But what made her,
Kila anasikia Paulo na Sila wanapita,
every time she hears Paul and Silas are passing, she goes out and does not announce about her demons.
anatoka nje na hatangazi yule pepo wake, anainua Mungu wake na Paulo, anatangazia watu, anawaambia watu, watu hao ni watumishi wa Mungu aliye juu, wa wahubirio mambo ya wokovu.
He's uplifting the God of Paul. He's announcing to the people, telling the people that these men are servants of the Most High God who are preaching to you the word of salvation.
Alafu anarudi ndani ya nyumba
And then she goes inside the house.
na anatupa mburuga, lakini hainui yule shetani wake.
And she's a soothsayer, but she does not uplift her demons.
Akiona watu wa Mungu anainua Mungu wake na Paulo.
When she sees the people of God, she is uplifting the God of Paul.
Ile ndio lilifanya Paulo akajua huyu mtu huyu yuko upande wetu, hayuko kinyume chetu, yuko upande wetu.
That thing made her that Paul knew that this woman, she is on our side. She's not against us. She is on our side.
Ndio akasikitika kule ndani, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo mtoke huyo.
And that's why he was grieved inside and commanded the demon that I command you in the name of Jesus Christ that go out of her.
Na akatoka saa hiyo hiyo.
And the demon went out right at that hour.
Kwa nini?
Why?
Yuko pamoja na hawa.
Because she was together with them.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo vile umekuja, ikawa utaungana na mhubiri, yale anenayo, yale anayofundisha, yale anaonya, ukaungana na yeye, ukaenda kule aendako, ukamfuata nyuma yake.
So that now you have come, if you are going to connect yourself with the preacher, whatever he says, whatever he teaches, whatever he wants, and then you connect with him, and then you go where he goes, you follow him behind.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe nawe hutafika mbali, utakuta yale utakayo yamekuja ndani yako.
You also will not go far. You find that whatever you want are coming to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni jioni njema ambayo Mungu ametuleta, na tayari mnenaji yeye yuko tayari.
So it is a good evening that God has brought us together, and already the speaker is ready.
Sisi tumpe masikio yetu, tumpe akili zetu, tumpe zile nia zetu, ili anene na sisi, anene na mioyo yetu.
So let us give him our ears, let us give him understanding, let us give him our minds, so that he may be able to talk to us, that he may be able to talk to our souls.
Sisi tuko hapa duniani tunangoja ahadi za Yesu.
So we are in this world, we are waiting the promises of Jesus.
Alisema yeye anaenda na kutuandalia makao, na akisha kuyaandaa atarudi tena atukaribishe, ili mahali alipo yeye na sisi tuwepo hapo, ili utukufu ule Baba aliyompa
That he said he is going, he's going to prepare a place for us. And once the place is prepared, he will come again to invite us, so that wherever he is, we may also be with him. So that the glory he was given by the Father, we may look at it.
tukautazame. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa hayo yanawezekana baada ya kusikiliza, baada ya kufuata mhubiri, baada ya kuenenda na yeye, baada ya kushikamana na yeye, kufuata yale anayofanya, kufuata yale anaonena.
So all this is possible after hearing, after following the preacher, after going with him, after cleaving with him, to follow whatever he says, to follow what he says.
Yesu akija akukute katika hilo neno, unafuata neno lake kule linakoenda, anakuambia karibu,
And Jesus comes, that he may find you in the word, that you are abiding by his word. Then he tell you, welcome, that you may stay with me, that you may look at the glory that the Father has given to me.
uje ukae pamoja nami, utazame utukufu Baba alionipa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tuwe tayari kabisa na tumpe nafasi mapema ili aweze kunena na sisi, atuambie kila neno Mungu analomuhimiza ndani yake.
So let us all be ready and give him a chance early, so that he may be able to talk to us and to tell us every word that God is insisting in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
So let us all bow down our heads so that we may give him a chance early, that he may be able to minister to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa ule ujumbe ambao tayari Bwana umeutayarisha ndani ya mnenaji ili makusudi tuweze kusikia. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So become where you are, and the word is coming right there.
Neno linakuja pale pale. Karibu Pastor Rimba, uje unene nasi.
Welcome, Pastor Rimba. Come and talk to the people.
Sisi tuko hapa tunasikiliza maneno upemwayo.
We are all here, ready to hear the word that you are given.
Tunasikiliza, tunasikiliza.
We are hearing them. We are hearing them.
Tunajua si maneno yanayotoka kwako, ni maneno yatokayo kwa Mungu.
We know those are not words from you. They are words that are coming from God.
Wewe nena vile Mungu anakuhimiza, vile Mungu anakuhimiza.
So you speak them exactly the way God is insisting you. Exactly the way God is insisting you.
Sisi tuko tayari kusikiliza na kuchukua hilo neno.
We are all ready to hear and to take that word. So welcome, Pastor.
Karibu Pastor, karibu sana, karibu sana.
Welcome very much. Amen.
Nawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu. Mshukuru Mungu wa mwanzilishi
We thank the God of the founder
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu
by the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu,
kwa kututia nguvu kuja pamoja jioni ya leo.
strengthening us to come together this evening.
Hukujua sikujua tutakuwa hapa,
You never knew, I never knew I'll be here.
lakini yeye amejua kututia nguvu tukitoka mijini mwetu.
But he knew. He has strengthened us, coming from our homes.
Umeona ukipewa uwezo wa kuinua mguu,
You've seen that you have been strengthened to lift up your leg, and the leg is also agreeing to walk, and the other one is also able to lift it
na huu nao unakubali kutembea, na huu nao unainuka mpaka umefikishwa salama.
until you have come here safely.
Ni uwezo wa Mungu, si nguvu zetu.
That's the power of God. It's not our strength.
Ni yeye amekutia nguvu, amenitia nguvu.
It is Him who has strengthened you and me.
Haleluya!
Hallelujah.
Umeona ukipeleka mkono wako nyuma na mbele, ukitia nguvu kutembea, umeruhusika.
You find that you are able to swing your hand front and back. You are able to walk.
Ni Mungu amekutia nguvu.
That is God strengthening you.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa kila tufanyalo, atutiaye nguvu ni Mungu.
In anything that we do, the one who strengthens us is God.
Uko mezani unakula,
You're on the table eating.
unaona unawezeshwa kuinua mkono wako kupeleka chakula kwa mdomo,
You find that you're able to lift your hand toward the mouth, and again you take it to the plate.
tena unapeleka kwa sahani. Huwa ni uwezo wa Mungu.
That is the power of God.
Mwingine amejaribu ameshindwa,
Another one has tried that, he's unable.
jaribu kuinua hauinuki,
Try to lift up the hand, he's unable to lift it up.
anatamani ainue uje kwa mdomo aweke kitu hawezi,
Desires to lift the hand coming to the mouth, is unable because he has not been enabled.
maana hakuwezeshwa. Kwa hivyo inatupasa kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
So we ought to thank God in everything.
Amen.
Amen.
Si nguvu zako, si nguvu zangu, tumetiwa nguvu.
It's not your strength, not my strength.
Ndio tunamhitaji Mungu kwa kila jambo.
That's why we need God in everything.
Umeamuka,
You're woken up,
umetaka kuvaa nguo, ni Mungu amekuwezesha.
you want to dress up, it is God who has strengthened you.
Mwingine amejaribu kuinua mkono atie suruali, mguu umekataa.
Another one has tried to put on his trouser, he's unable.
Lakini ukiona wainua mguu unakubali mpaka unaingiza suruali, ni uweza wa Mungu.
But if you find you are unable to lift your leg and you are able to dress up well, that's the power of God.
Ni uweza wa Mungu.
That's the power of God.
Wewe umetaka kweli, lakini Mungu akakataa.
You have really desired, but then God is refusing.
Nasema ni nini sasa?
Then you begin asking, what is the problem?
Ni nini kwani?
What is it?
Nimejaribu kuinua mguu unakataa.
I'm trying to lift up my leg, but I'm unable.
Hebu jaribu tena.
So try again.
Wewe nawe unasemaje?
Oh, what are you saying?
Mungu amekataa.
God has refused.
Amen.
Amen.
Ndio inapaswa kumwambia Mungu asante kwa kila jambo.
That's why we ought to thank God in everything.
Umeinua mguu, umevaa nguo, unamwambia Mungu asante.
You have lifted your leg, you have dressed up well, you say, thank you, God.
Amen.
Amen.
Umeinuka, umeketi, unamwambia Mungu asante.
You have been able to stand up and sit.
Maana
Tell God, thank you.
ni uweza wake, si nguvu zetu.
That is his strength and not your strength.
Haleluya.
Hallelujah.
Usimtake Mungu, mtafute Mungu kwa siku za shida tu peke yake.
Do not be searching for God at the time of trouble only.
Tabu zimekuja ndio unamuomba,
Problems have come at the time you pray to him.
au mema yamekuja yale utakayo ndio unamshukuru.
Or maybe good things have come the way you want at the time you thank him.
Na maneno haya haya madogo madogo hujui ni uwezo wa Mungu ndiye anatuwezesha.
And these small other small things don't know is the power of God enabling you.
Mungu akasema sitaki,
If God refuses,
Unashangaa, kwani nimefanywaje?
You'll be surprised. What has happened?
Nimeamka, nikitaka kuinua mguu nakataa.
I have woken up, but if I want to lift up my leg, I'm unable.
Huyu basi tafuteni uganga hapa.
Then look for a physician.
Kwa hivyo ikiwa umewezeshwa kuja pamoja,
So, if you have been enabled to come together,
ni Mungu amekubali,
it is God who has agreed.
ni Mungu ametaka, si kutaka kwako wewe.
It is God's will. It is not your willing.
Unaweza kutaka na Mungu akatae.
You can have the willingness, but God may refuse.
Kwa hiyo sisi ambao tumejaliwa kuja pamoja
So we who have been enabled to come together,
kukumbushana yale mtumishi wa Mungu anapewa,
reminding each other of what is given the servant of God, let us thank God
tumshukuruni Mungu kwa jioni ya leo.
for this, the evening of the day.
Tumewezeshwa hivyo kwa maombi ya mtumishi wake Mwana.
We have been enabled that way by the prayers of the servant of God.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Surely,
Ni yeye ndiye ametutia nguvu, naye anasema Mungu wetu ni mwema kwa watu wake.
He's the one who has strengthened us. And He is saying, our God, He is good to His people.
Chuo kinasema Mungu ni mwema
The Bible is saying God is good to all Israel.
kwa Israeli yote. Yeye ni mwema, yeye ni mwema, anatuwazia mema, anatutakia mema.
He's good. He is good. He's thinking good of us. He wishes good of us.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ubaya ukija hutoi kwa Mungu.
Even when evil things come, they're not coming from God.
Ameuona waja akauacha,
He has seen it coming, but he has let it come.
si kwamba hakuuona tena, na njia ya kukuokoa nao pia.
It's not that he has not seen it, but again, he has a way to make you escape from it.
Mwingine anataka akufundishe.
Maybe he wants to teach you something.
Amen.
Amen.
Au adhihirishe uwezo wake maishani mwako.
Or that he may manifest his power upon your life, that the evilness may come, that you may believe in him and wait for him, and then tomorrow he makes you escape, so that you may glorify his name.
Ubaya uje na umwamini yeye na umungoje yeye, kesho akuokoe ili ulitukuze jina lake. Haleluya.
Hallelujah.
Huwa ameyaona ubaya ule waja ule, lakini yule akiningoja mimi yule nitamuokoa.
He has seen the evil things. The evil thing is coming to him. But if he waits for me, I will deliver him.
Alafu anakuangalia.
And then he looks at you.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, ataningoja?
Will he wait for me?
Je, atanitumaini mimi hata katika ubaya ule, hata katika dhiki ile, ili mimi nimuokoe?
Will he have hope in me? Even in that evil thing? Even in that tribulation? So that I can deliver him?
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka ajidhihirishe maishani mwangu kwamba yeye ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa mwanadamu mautini na yeye Jehova Mungu.
He wants to manifest himself to you. That he is God of salvation. And all the ways of taking out a human being from death are with him, Jehovah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumepata habari leo kuna mzee mhubiri mkubwa hapa Kaloleni ambaye amekuwa rafiki wa mchungaji tangu missionary mpaka leo.
We've got some information today. There is an elder, an old preacher, who has been a friend to Mchungaji up to date.
Anaitwa Mwango, mzee Mwango.
His name is Mwango.
Ameenda kwa Bwana.
He has gone to the Lord.
Amen.
Amen.
Mzee wetu huwa anakuja hapa kila siku.
He's an elder who normally comes here.
Amemaliza kazi.
He has finished the work.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama mazishi yake itakuwa hapo Kaloleni, hata sisi kwenda hapo ni haki kabisa.
Or maybe he'll be laid to rest at Kaloleni. It is rightful for us to go there.
Tunawakilisha missionary, mchungaji.
We are representing missionary and Mchungaji.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunawakilisha mtumishi,
We are representing the servant of God because that old man loved this place.
maana amependa hapa sana huyo mzee. Kwa hivyo tuko safarini.
So we are all travelers.
Mtumishi wa Mungu husema kila wakati tuko safarini.
The servant of God tells us every time that we are all traveling.
Ndio waona mara wasikia huyu ameenda na huyu naye ameenda na huyu naye ameenda, ili wewe nawe na mimi nami tujiweke tayari.
That's why you hear at one time this one is gone, this one is also gone, this one is also gone. So that you and me also may prepare ourselves.
Hakuna ajuaye saa wala wakati,
There isn't anyone who knows the time or the hour.
maana si mpaka uumwe ndio useme utakuwa.
Because it is not a must that you must fall sick.
Haleluya! Ni agano la Mungu.
Hallelujah. It is a covenant of God.
Ndio Mungu anasema tuwe tayari wakati wowote,
That's why God is telling us to be ready at any time.
maana hatujui saa wala wakati.
Because we never know the hour or the time.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio yeye anasema Bwana ni mwema kwa Israeli.
That's why he says that God is good to Israel.
Tusomee Zaburi 73.
Read for us the book of Psalms 73.
Yeye ni mwema kwa Israeli,
He is good to Israel,
lakini mwema kwa wale walio na moyo safi.
but To those who are pure in heart.
Mimi kusoma hapo mahali nasikia kupendeza sana.
I normally read that place and feel comforted that God is good to all Israel,
Bwana ni mwema kwa wana wa Israeli, lakini kwa hao walio safi mioyoni mwao.
but even to those who are clean-hearted.
Ni mwema yeye kwa Israeli, kwa wewe na mimi, kwa mkubwa kwa mdogo, ukiwa safi moyoni mwako.
He is good to Israel, to you and me, big ones, small ones, if you are clean in heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
You read for us.
Hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa hao walio safi mioyo yao.
Truly, God is good to Israel, even to such are of a clean heart.
Hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa hao walio safi mioyo yao.
Truly, God is good to Israel, even to those who are clean in heart.
Kwa hivyo bidii ambayo tuwe nayo
So the diligence that we must all have
ni kutafuta kuwa safi mioyoni mwetu.
is to seek to be clean in our hearts.
Yale mema unayotafuta na ule wokovu utafutao na zile baraka unazitafuta
Or the good things that you are desiring, and the salvation that you want, and the blessings you are seeking for, they are coming to a person who is clean in heart.
zinakuja kwa mtu aliye safi moyoni mwake, ajifunzaye kupenda ndugu,
The person who learns to love brothers, a person who learns to have peace with all men,
ajifunzaye kuwa na amani na watu wote, ajifunzaye kusamehe anayemkosea,
a person who learns to forgive those offending him, a person who learns to count others better.
ajifunzaye kuhesabu wengine bora. Huko ndio kuwa moyo safi.
That is now to be clean in heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Ambaye hata dhiki imekuja
Even when tribulation comes,
tena anadumu kusema Mungu ni mwema.
but again you are permanent saying God is good.
Je, kwa Mungu tupate mabaya?
Should I get evil things to God?
Tupate mema matupu na mabaya tusipate?
To get good things alone and not get evil things.
Ayubu ile aokolewe hata katika mabaya, moyo wake ulikuwa safi mbele za Mungu,
For Job to be delivered, even in that tribulation, his heart was clean toward God.
ndio maana akaokolewa.
That's why he was delivered.
Kilichomwokoa Ayubu, hata ubaya umekuja, mwili umeoza wote na majipu,
The thing that delivered Job, even the evil things have come. The whole body is rotten with boils.
moyo wake ukawa safi mbele za Mungu.
But then his heart was clean.
Hakusema kwa nini, mbona.
He never said that why.
Amen.
Amen.
Akasema kule moyoni, aliyenipa amechukua, jina lake Bwana litukuzwe.
He said in his heart, the one who gave me has again taken. May the name of the Lord be glorified.
Ni moyo safi huo, huo ni moyo safi huo, haumuneni Mungu mabaya, unashukuru kwa yote.
That is a clean heart. That is a clean heart. It doesn't speak evil to God. It's thanking God in all things.
Ndio maana akaona Mungu, ndio Bwana akawa mwema kwake, akamwokoa na tabu zote.
That's why he saw God. That's why God was good to him. He delivered him out of all the problems.
Maana hata katika dhiki Ayubu moyo wake ulikuwa safi,
Because even in tribulation, the heart of Job was again clean.
hakunena mabaya
He never spoke evil
kama mwanadamu wa leo.
like the human beings of the day.
Haleluya!
Hallelujah.
Amefilisika, Mungu yuko wapi?
He's gone bankrupt. Where is God?
Walisema tumtolee Mungu.
They said that we should offer to God.
Haya, hivi kazi zangu zimeharibika, na wanasema kuna Mungu.
Okay, now all my works are spoiled. And you are saying there is God.
Moyo umechafuka huu, Mungu haji hapo, anakuja kwa walio safi mioyo yao.
That the heart is now defiled. Then God will never come there. He is coming to people who have clean hearts.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasemaje? Tusomee tena.
So what does he say? Read for us again.
Ni mwema kwa Israeli wote, lakini si wote, ni wale walio safi mioyoni mwao.
He is good to all Israel, but not all, to those who are clean in heart.
Hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa hao walio safi mioyo yao.
Truly, God is good to Israel, even to such are of a clean heart.
Hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa Israeli.
Truly, God is good to Israel, to Israel.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini ni kwa hao walio safi mioyoni mwao.
But to those who are clean in their hearts.
Ndio neno la kuomba kila wakati, kama Daudi alivyoomba, Ee Mungu, niumbie moyo safi.
So the thing we should be praying for every time, like the way David prayed, Oh Lord, create for me a clean heart.
Haya ndiyo maombi ya kuomba Mkristo kila siku haya.
These are the prayers a Christian should be praying every day.
Badala ya kuomba chungu nzima ya maneno mengi, nibariki pale, nipe mashamba sijui 100 na manyumba yale, ni sawa, yanakuja kwa wenye mioyo safi,
Instead of praying for a whole of big things, or bless me there, give me 100 fields and those houses, it is okay. They are coming to people who are clean in heart.
ambao hata hayo manyumba wakawa nayo na vile vizuri wakawa navyo, bado hawamsahau Mungu,
Even if when they have a house and even the good thing they have, but still they'll not forget God.
maana wanajua mema haya yote
Because they know all these good things have come to God from God.
nimeyapata kwa Mungu. Mioyo yao inakuwa safi daima,
So their hearts are always clean.
hata hawajapopata hivyo vyote bado wanatukuza Mungu, bado wanahesabu wengine bora.
Even though they have got all that, but they still glorify God. They still consider others better.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwingine akipata hayo, mnyonge si kitu, asiye kitu si kitu kwake, anadharau kila mtu, maana mfuko umejaa pesa, anasahau Mungu, anaabudu hizo pesa, maana anaona hata shida gani ikaja, naenda London mara moja,
Another one when gets that to see good things, then weakness is nothing. Then somebody was nothing is nothing to him, despising everyone because the pocket is filled with money. So you're forgetting God. You're worshiping your money. Because if you see that even if a problem comes, I'll fly to London.
nafanyiwa operation mwanangu, ni mke wangu, ni
I'll be operated, my children or my wife.
haya, moyo unakuwa si safi tena.
Okay, now the heart is no longer clean.
Amen.
Amen.
Anamwacha yeye aliyempa utajiri huo, anaabudu pesa hizi, maana anajua kokote anaweza enda.
You are forsaking him who has given you all this wealth. Now you're beginning to worship your money. That you can go anywhere.
Haleluya!
Hallelujah.
Moyo si safi,
Now the heart is no longer clean.
lakini anasema Bwana ni mwema kwa walio safi mioyo yao.
But he's saying God is good to those who are clean in heart.
Ndio nasema haya ndio maombi ya Mkristo kuomba kila wakati.
That's why I'm saying these are the prayers a Christian should be praying every day.
Ee Mungu, niumbie moyo safi.
That, oh Lord, create for me a clean heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Moyo wenye kuachilia, uhesabu wengine bora,
A heart that can pardon. A heart that esteems others better.
wenye kusamehe.
A heart that can forgive.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana hiyo ndio silaha hii.
Because that is now the weapon.
Ndio akaongeza tena, tunarudi pale pale tu.
That's why we go back there again.
Haleluya!
Hallelujah.
Katika hiyo Zaburi 51:10 teremka.
In the book of Psalms 50,
Wewe waombaje unapopiga magoti jioni hivi, umeenda nyumbani, unamshukuru Mungu.
how do you pray when you kneel down? In the evening when you go home? You thank God.
Haleluya!
Hallelujah.
Mchana kutwa nimetembea,
The whole day I've been walking.
Mungu umeniokoa na kila kikwazo,
God, you have made me escape from every hindrance.
asante.
Oh, thank you.
Haleluya!
Hallelujah.
Umenipa kula na kunywa mimi na nyumba yangu.
You have given me to eat and drink. I together with my house.
Mwingine amekosa hata slice ya mkate,
Others have missed even a slice of bread.
unashukuru Mungu.
But then you thank God.
Haleluya!
Hallelujah.
Si kawaida.
It's not ordinary or normal.
Mwingine ametamani amekosa, wewe umeshinda, umekula na familia yako.
Some are desired, but he has missed. You have stayed and you've eaten together with your family.
Haleluya!
Hallelujah.
Na mwenye moyo safi anajua shukurani ni nini,
A person who is clean in heart, he knows the meaning of gratitude.
anaona yote haya ni Mungu haya.
So you see, all this is because of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Anamshukuru Mungu.
So you thank God.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee 51 Zaburi hapo mstari wa 10.
Psalms 51, verse 10.
Anza mstari wa 10.
Begin from verse 10.
E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako.
Basi ndio. Basi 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 hapo.
Unitegemeze.
Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me.
Okay.
Cast me not away from thy presence, and take not thy Holy Spirit from me.
Amen.
Amen.
Nimemaliza. Ni Daudi anaomba huyo mtu wa Mungu.
That is David praying, a man of God.
Ikiwa watu wa Mungu kama hawa
If people of God like these ones are praying this way, then who are you and me?
wanaomba hivi, wewe na mimi ni nani? Haleluya.
Hallelujah.
Anasema, ee Mungu, uniumbie moyo safi mimi, hata mtu anikwaze, moyo wangu uwe safi, usiweke chuki na mtu.
He says, oh God, create in me a clean heart, even if somebody offends me, that my heart should be clean. That I should not be have hatred on anybody.
Hata mtu anikwaze, uniumbie moyo safi wenye kuachilia.
If anybody offends me, but create for me a clean heart that is able to pardon.
Amen.
Amen.
Wenye kusamehe.
A heart that can forgive.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema tena tena,
He's saying, and again, again,
usinitenge na uso wako,
do not separate me from thy presence.
na Roho wako Mtakatifu usiniondolee, maana huyo ndiye ananitia nguvu kufanya mapenzi yako,
And your Holy Spirit should not take him away from me. Because that is the Spirit that strengthens me to do your will.
ndiye ananitia nguvu kufanya chochote kilicho chema ufanyacho mwanadamu.
He's strengthening me to do anything that's good, that deserves a human being to be done.
Hata watu waseme, ah, wewe ni wa ajabu.
Until people call
Si wewe wa ajabu, huwa ni Roho wa Mungu amekutia nguvu.
me wonderful, that you are not wonderful. It is the Spirit of God having strengthened you.
Mtu mwenye moyo safi, hata watu wakasema wewe ni wa ajabu, tunakushukuru mtaa huu maana unatufaa.
A person who is clean in heart, even if people say you are wonderful, oh, we thank you in this village because you are benefiting us.
Mtu mwenye roho safi hata hajioni kitu, anajua yote haya ni Roho wa Mungu amenitia nguvu,
A person who is clean in heart, he doesn't see himself as anything. He knows all this. It is the Spirit of God having strengthened me.
si mimi.
It is not me.
Mimi nashangaza nini mimi?
How am I surprising people?
Mwanadamu nisiye kitu, ni Mungu amenitia nguvu.
A human being who has nothing. It is God who has strengthened me.
Watu waseme hivyo kweli, lakini mtu mwenye roho safi kule moyoni hajioni kitu.
So people may say that, but a person who is clean in heart, in his heart does not see himself as anything.
Amen.
Amen.
Wacha watu wasifu, wewe ni wa ajabu, bila wewe mtaa huu hatungekuwa kitu.
Let people praise you that you are a wonderful man. Without you in this village, you'll be nothing.
Lakini yeye anajua si mimi.
But he knows that it's not me.
Kule muone anasema Mungu utukuzwe, maana ni wewe uliyenitia nguvu kutenda mema kwa majirani hawa.
In your heart, you are saying, God, may you be glorified because you are the one who has strengthened me to do all this good to my neighbors.
Ni wewe ulinipa na ni wewe uliyenitia nguvu kutenda mema.
You are the one who has given me. And again, you have strengthened me to do good.
Anazidi kuomba, yeye Mungu usiniache, Roho wako anitie nguvu zaidi kutendea watu mema.
So you continue praying, oh God, do not forsake me, and may your spirit strengthen me more, that I may continue doing good to people.
Hainuki kule moyoni, maana kiburi ni roho chafu hiyo, majivuno hiyo ni roho chafu,
So you are not proud in your heart, because pride, that is a bad spirit. Pride is a bad spirit.
kutotambua watu hiyo ni roho chafu.
Not recognizing people, that's an evil spirit.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona kesho Roho wa Mungu amekukimbia,
You find that tomorrow the Spirit of God goes away from you.
maana alipokuwezesha kufanya jambo jema
Because when he enabled you to do something good, you did not glorify him.
hukumtukuza yeye, ulijiona ni akili zako.
You thought maybe it is your understanding.
Haleluya!
Hallelujah.
Roho Mtakatifu anakuacha, Roho wa Mungu anakuacha.
So the Holy Spirit forsakes you. The Spirit of God forsakes you.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini kwa kila kazi njema anayetutia nguvu ni Mungu,
But in anything good, the one who strengthens us is God,
ni Roho wa Mungu.
the Spirit of God.
Ndio akasema kila mmoja ahesabu mwenzake bora.
That's why he said, every one of you should esteem the other one better.
Unajua ya kwamba ni Mungu amenitia nguvu tu kufanya hivi.
You know that it is God who has strengthened me.
Hata huyu anaweza kutoa nguvu, hata yule anaweza kutoa nguvu, hata yule anaweza kutoa nguvu, hata yule anaweza kutoa nguvu.
Even this one can be strengthened. Even that one can be strengthened. Even that one can be strengthened. Even that one can be strengthened.
Amen.
Amen.
Na yule hakuweza, hakuwezeshwa na Mungu.
And that one is unable. He has not been enabled by God.
Mungu muwezeshe na yeye.
So God, may you enable him also.
Hakuweza kuvumilia hata shida ile ikamwondokea.
He has not been able to persevere, even for that problem to go away from him.
Mungu muokoe.
So God deliver him.
Usijivune, maana kujivuna si moyo safi huo.
Do not be proud, because pride is not a clean heart.
Unamfanya Roho wa Mungu anakukimbia.
It is making the Spirit of God to run away from you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio waweza kuona leo unashangaa, na mimi nilikuwa nikiweza lile na nikiwezeshwa lile na nikifanya yale na nikiona kufanikiwa kule.
That's what you may find yourself surprising today. And I was able to do this, and I was able to do this, and I was able to do that, and I saw that success.
Ulifika mahali ukainuka moyoni mwako ukakosa kumtukuza Mungu.
And today I've come to a point, you are proud in your heart and did not glorify God.
Amen.
Amen.
Moyo wako ukainuka kana kwamba ni nguvu zako.
So your heart was uplifted like that. It was your own strength.
Roho akakuacha.
The Spirit of God went away.
Haleluya.
Hallelujah. He ran away from you.
Akakimbia ye. Amen.
Amen.
Akakimbia.
He ran away from you.
Mimi ndimi nimekuwezesha, wewe wajiona wa ajabu.
I am the one who has strengthened you. And then you see yourself to be wonderful.
Haya, wacha nikuache peke yako, utajiona huwezi kitu.
Okay, let me leave you alone. Then you find that you are unable to do anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Daudi akanyenyekea, Mungu niumbie moyo safi, tena Roho wako Mtakatifu usiniondolee,
That's why David was humble. Oh God, create for me a clean heart. And may your Holy Spirit not be taken away from me.
tena usinitenge na uso wako,
And again, do not separate me from your presence.
na furaha ya wokovu wako uniregeshee.
And restore the joy of your salvation.
Amen.
Amen.
Kuonyesha furaha ya wokovu huja ikaondoka,
Showing that the joy of salvation can go away.
na leo imeondoka kwa wengi.
And the joy has gone away from many of you.
Furaha ya kuokoka
The joy of salvation.
shetani ameondoa kwa wengi.
The devil has taken it from many.
Daudi akaomba hapa, Bwana, furaha ya kuokoka, furaha ya wokovu wako, furaha ya wokovu wako nirudishie.
So David prayed here, Lord, the joy of salvation, the joy of your salvation, the joy of your salvation, restore it for me.
Aliomba hivyo kwa nini?
Why did he pray for this?
Yaonekana ilikuwa imepungua furaha ya Mungu.
It shows that that joy had reduced.
Kumbe furaha ya Mungu huondokea mtu,
That joy of salvation can go away from somebody, or it can reduce,
hupungua, ambapo inakupasa uombe.
which you ought to pray.
Na hii kwa kweli kuna wakati waweza kujikuta wajisikia uko peke yako,
And this is true. There is a time you can find yourself that you find yourself to be alone.
hata yale uliyokuwa na imani nayo huna imani nayo tena.
Even those things you had faith in, you no longer have faith in them.
Furaha ya kuokoka imeondoka.
So the joy of salvation has gone away.
Ndio Daudi akaomba, uniregeshee furaha ya wokovu wako,
That's why David prayed that it should be restored. The joy of your salvation.
niregeshee furaha ya kuokoka kwako.
Restore it for me. The joy of your salvation.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana leo na wazo ambao ilikuwa siyawazi hapo kwanza,
Because today I can think of things that I was not thinking before.
leo ninanena maneno ambayo ilikuwa siyaneni hapo kwanza.
Today I'm able to speak of things that I was not able to speak before.
Niregeshee furaha ya kuokoka.
So return the joy of your salvation.
Haya ndiyo maombi haya ambayo Mkristo inapaswa uombe kila wakati.
These are the prayers that a Christian should be praying at all times.
Haleluya!
Hallelujah.
Uniumbie moyo safi, Roho wako Mtakatifu usiniondolee.
That you create for me a clean heart and your Holy Spirit shall be taken away from me.
Haleluya!
Hallelujah.
Na uso wako uwe kwangu kila wakati, na uniregeshee furaha ya kuokoka.
And your presence should be to me every time. And restore to me the joy of your salvation.
Basi ukiomba kila siku unajikuta uko karibu na Mungu kila wakati.
So if you pray that way every day, you find yourself, you are very close to God all times.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Maana Biblia inasema mkiomba sawa sawa na mapenzi yake, sawa sawa na neno lake, atafanya.
Because the Bible is saying, if you are according to his will, according to his word, he will do it.
Haleluya,
Hallelujah.
atafanya.
He will do it.
Wewe unaomba Mungu, nipe nguvu za Mungu
But you are praying that, give me your strength, that I'm able to do miracles, that people should know that I'm there.
za kufanya miujiza ili watu wajue mimi niko. Waomba vibaya.
You are praying amiss.
Wewe muombe Mungu, nipe moyo safi
Oh God, give me a clean heart,
na roho wako usiniondolee.
and may your spirit not be taken away from me.
Amen.
Amen.
Basi moyo ukiwa safi,
That's all. If the heart is clean, you have nothing against anybody, you are not blaming anybody, you are not hating anybody.
huna neno na mtu, huna lawama na mtu, huna chuki na mtu, hapo ndipo makao ya Roho wa Mungu.
That is now the dwelling place of the Spirit of God.
Anakaa mahali paliposafishwa,
That is the place, or he stays at a place that is clean.
si penye dharau, si penye kiburi, si penye kutokuhesabu mwingine bora.
Not a place that has scorn, not a place that is pride, not a place that does not esteem others better.
Yeye akae hapo.
He does not stay at such a place.
Utaomba makubwa, lakini yeye akae hapo.
You'll be praying for big things, but he does not stay there.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini maombi ni haya haya
But these are the prayers you pray
ya Mkristo wa kila siku.
of a Christian every day.
Mimi nayaomba kila siku haya.
I'm praying this prayer every day.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Daudi tena akaomba, Bwana, mimi naomba mambo mawili, lakini tena si mawili tu, matatu.
That's why David again prayed, Lord, I'm praying for two things. And they're not only two, but there are three.
Naomba mawili
I'm praying for two things,
tena na matatu.
and again a third one.
Anasema, mimi
He is saying, I
nakuomba Baba, uniondolee roho ya ubatili
am asking you, the Father, then remove from me the spirit of hypocrisy and the spirit of lies.
na ya uongo. Maana mtu mbatili na muongo
Because a liar and a person who is hypocritical does not please God.
hapendezi Mungu, huwa moyo wake si safi.
That his heart is not clean.
Anasema uniondolee roho ya ubatili na uongo, tena usinipe utajiri wala umasikini.
So he's saying, remove from me the spirit of hypocrisy and lies. And again, do not give me riches or wealth.
Utajiri usinipe na umasikini nao usinipe.
Do not give me riches. And do not also give me poverty.
Haya, Mungu anauliza nikufanyije sasa?
And then God is asking, what do I do to you?
Umasikini hutaki na utajiri nao hutaki.
You don't want poverty? I don't want riches also.
Sasa nikupe nini wewe Daudi?
So what should I give you, David?
Amen.
Amen.
Daudi anashangaza.
Then David was surprising.
Anasema wewe Mungu Baba, wewe nakuomba utajiri usinipe, ambayo ndio maombi ya wengi dunia nzima.
He said, oh God the Father, I'm asking you, do not give me riches. And that is the prayer of many people in the world.
Daudi mtu wa Mungu hakuomba hayo.
But David, a man of God, no pray that way.
Amen.
Amen.
Sema utajiri usinipe, tena umasikini nao usinipe.
That don't give me riches, and again, don't give me poverty.
Alafu Mungu akamngoja, haya anataka nini huyu?
And then God waited for him. What does he want now?
Tusomee Mithali 30.
You read for us the book of Proverbs 30.
Maombi haya ya kufanya tukae na Mungu siku zote.
These prayers of making us to be with God every time.
Sisi tunakaa kwa mambo yetu tu, twaomba tutakavyo sisi.
We are dwelling in our own things. We pray the way we want.
Ndio Daudi akaambiwa toka kwa maombi yako hayo ya kila siku hayo.
That's why David was taught to, Ibrahim was taught to come out of your prayers every day.
Na ni huyu Ibrahimu, wakaa kwa maneno yako ya baba zako,
You are dwelling in your own places or things of your fathers.
waomba kama baba zako.
You are praying like your fathers.
Amen.
Amen.
Lakini Daudi akaomba hapa.
But then David prayed,
Tusomee Mithali 30, anza mstari wa
the book of Proverbs chapter 30.
Mambo haya mawili, kifungu cha 7.
anza 7.
Mambo haya mawili nimekuomba, usininyime matatu kabla sijafa. Uniondolee ubatili na uongo, usinipe umaskini wala utajiri. Unilishe chakula kilicho kadiri yangu, nisije nikashiba nikakukana, nikasema Bwana ni nani? Wala nisiwe maskini sana nikaiba na kulitaja bure jina la Mungu wangu.
Two things have I required of thee. Deny me them not before I die. Remove far from me vanity and lies. Give me neither poverty nor riches. Feed me with food convenient for me. Let I be full and deny thee. I say, who is the Lord? Or lest I be poor and steal and take the name of my God in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mimi naomba mambo mawili,
He's saying that I'm asking for two things, but then there is a third one, don't deny it for me also.
lakini ni matatu usininyime haya kabisa. Uniondolee ubatili na uongo.
Remove from me vanity and lies.
Maana yake uniumbie moyo safi.
The meaning is, give me a clean heart.
Moyo ulio na ubatili haupendezi Mungu.
A heart that has vanity does not please God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio weza kuona mtu anaweza kunyang'anya mtu
That's why you may see somebody robbing another one.
ale hata zaka ya Bwana.
He eats even the tithe of the Lord.
Amen.
Amen.
Tena litoke huku na liende huku.
And then the sun rises from the east going to the west.
Ni moyo wa ubatili huu.
That's the heart of vanity.
Haleluya.
Hallelujah.
Daudi akasema niondolee roho ya ubatili na uongo, maana roho hiyo haitaniokoa,
But David said, remove from me the spirit of vanity and lies. Because that spirit will never make me delivered.
haitanifikisha kwako.
It will never make me to reach to you.
Hata niwe na fedha zote dunia hii,
Even if I have all the money in this world,
ni ya nini nikose kuona ufalme?
then what does it mean if I miss the kingdom?
Umasikini usinipe, tena utajiri nao usinipe.
So don't give me poverty, and again, don't give me riches.
Nipimie chakula cha kunitosheleza.
Give me food that is convenient for me.
Amen.
Amen.
Na umasikini nao usinipe umasikini kabisa, ule ule kabisa, sije nikaiba
And also poverty, do not give me poverty at all, at all, or lest I steal
nikakosa kukupendeza wewe.
and miss to please you.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati mwingine anaomba dunia nzima iwe yake.
At a time, another one is praying the whole world to be his.
Anasema usinipe utajiri sana, nisije nikakusahau wewe nikaabudu utajiri huo.
So he said, do not give me riches, or lest I forget you and worship my riches.
Maana nikienda Malindi, nikienda South Africa ni kwangu, nikienda London ni kwangu.
Because if I go to Malindi, if I go to South Africa, that is mine. If I go to London, I have a house.
Hata watu wakisema kuna Mungu, utaona Mungu yuko wapi?
Even if people say there is God, I'm saying, where is that God?
Umevifanya hivyo ndio Mungu, ndio wokovu wako.
You have made your properties to be your God. And that is now your salvation.
Lakini Daudi akaomba, nipe riziki ya kunitosheleza.
But then David prayed, give me subsistence that is convenient.
Haleluya.
Hallelujah.
Sije nikaiba
Or lest I steal
na kutenda maovu.
and to do you evil.
Amen.
Amen.
Wakati wewe unaumia roho,
At a time your heart is being hurt,
wataka ndege zote za duniani ziwe zako,
you want all aeroplanes to belong to you.
ni sawa, utazipata, lakini sio ufalme wa mbinguni.
That is okay. You will get them. But that is not the kingdom of God.
Ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
The kingdom of God is not eating or drinking. It's a righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mwenye roho safi anatosheka na hayo,
And a person who has clean heart is contented with that.
riziki ya siku,
Subsistence of the day,
na watoto wamesoma, wanalala mahali pazuri, anasema asante.
the children have gone to school, you're sleeping at a good place, then you say thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena anaomba Bwana, usinifanye masikini mimi sana, hata nikose riziki nikaibe.
And again you pray to the Lord, do not make me poor until I miss subsistence and go and steal.
Maana yake unipe riziki ya kutosha iliyo haja ya moyo,
The meaning is, give me subsistence that is convenient, which is the desire of my heart, or lest I steal.
sije nikaiba nikatenda dhambi. Haleluya.
Hallelujah.
Na mtu kajaliwa kuzingatia maombi haya,
And if you can be unable to consider this prayer, then you become a friend of God.
unakuwa rafiki wa Mungu. Roho yako inakuwa na amani siku zote.
Your heart will have peace always.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho yako inakuwa na amani siku zote.
Your heart will have peace always.
Hata ukaona watu wana mema gani,
Even if you see people with good things, but then your heart is contented.
roho ya kutosheka, ya kuridhika na maisha Mungu amekupa.
You are pleased with the life that God has given you.
Ndio akasema wenye moyo safi wana heri, maana hao watamuona Bwana.
That's why he said, those who have clean heart are blessed, because they are going to see God.
Hao watamuona Bwana.
They are going to see God.
Ndio Mungu akamwambia Ibrahimu, anaishi mahali watu wa kunungunika, wa kuabudu sanamu, watu wenye kung'ang'ana ya dunia hii.
That's why God told Abraham, he was living with people who are murmuring, people who are worshiping idols, people who are struggling for things in this world.
Tena hapo hapo anaomba mrithi, akamwambia mpaka utoke kwa mambo yako hayo
And again at the same place, he's praying for a heir. Then he told you, it is until you come out of those things and the things of your fathers
na ya baba zako hao, uje nchi yangu hii ya watu wenye moyo safi.
and come to my country, of a place where people have a clean heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu wasiotafuta makuu, wenye kutosheka.
People who do not look for big things. People are contented.
Huna mrithi, lakini ukampata mrithi na ukose ufalme wa mbinguni,
Okay, you have no hair, but if you can get the hair and you miss the kingdom of God, will it benefit you?
itakufaa nini? Nipende mimi.
So you love me.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio hata alipopewa mwana, lakini huyo mwana hakuwa ndani ya roho yake, alizidi kumhesabu yeye aliyempa mwana bora.
That's why even when he was given a child, but again the child was not in his heart. He continued considering the one who gave him a child to be better.
Hata alipoambiwa mtoe,
And when he was told to offer him, he never hesitated.
hakusita. Aliyeniambia nimtoe, aliyenipa ni Mungu, tena ananiambia nimtoe.
The one who has told me to give him, the one who gave it to me is God. And again he's telling me to offer him.
Amepewa kweli mrithi, lakini roho yake haiko kwa huyo mrithi.
So he's been given as a heir, but then the heart is not to the heir.
Roho yake iko kwa huyo aliyempa mrithi, Mungu mwenye wote vyote,
The heart is to the one who has given him the heir. The God who has all.
mwenye warithi.
The God who possesses all the hairs.
Amen.
Amen. So he believed in him.
Akamwamini yeye. Hata alipoambiwa mtoe, oh, ni mtoe huyu, sawa, sadaka, na akawa anachinja kweli.
Even when he was told to offer him, or I offer him, that is okay. A sacrifice. And he was really cutting him.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana havimo hapa ndani.
Because he was not in his heart.
Alimuomba kweli, lakini tena yeye aliyenipa anamtaka.
He really prayed to him. But again, the one who has given me is also want him.
Nasema ni sawa.
Then he said that is okay.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu mwenye moyo safi hawezi kuzuia kitu Mungu amemwambia nitolee, maana anajua yeye ndiye amenipa.
A person who is clean-hearted cannot stop something that God has told him to offer him, because he knows he's the one who has given it to me.
Sasa anachukua, jina lake litukuzwe.
So he is again taking it. Then may his name be glorified.
Haleluya!
Hallelujah.
Huo ndio moyo safi.
That is now the clean heart.
Na utaona Bwana anakuwa mwema kwa maisha yako.
And you find that the Lord is so good in your life.
Akaja kwangu pale, nalala kwa makaratasi,
So he came to me there. I was living in a house that is covered with polythene papers.
lakini sasa sikai nikanyauka.
But then I'm not withering because of that.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana kulala kwa makaratasi hakunizuii kwenda mbinguni.
Because sleeping that house does not stop me from going to heaven.
Unaweza kuwa unalala kwa makaratasi, tena Mungu ni rafiki yako, maana moyoni moyo wako uko safi.
You may be living in that house, and again, God is your friend, because in your heart you are very clean.
Kulaumu mtu, kununguniki mtu.
You are not blaming anybody. You are not murmuring anybody.
Sema kama Mungu ametaka nikae hapa na jina lake litukuzwe,
So if God has wanted me to live in this house and that his name may be glorified, then who can change that?
naye anaweza kumgeuza. Nikawa nikimuomba Mungu wa mwanzilishi, ikiwa wewe umetaka nikae kwa makaratasi haya
So I used to pray to the God of the founder mother that if you want me to be living in these paper houses, and that way your name will be glorified, then that is okay.
na ndivyo jina lako litatukuzwa, ni sawa. Haleluya!
Hallelujah.
Ikiwa wewe umetaka mimi nikae kwa mavumbi haya, kwa makaratasi haya, na ndio mataifa watakusifu wewe, jina lako litukuzwe.
If you have wanted that I should be living in this dust, in these papers, and at the time the Gentiles glorify you, then may your name be glorified. Do not glorify me, or maybe my wife.
Usinisifu mimi wala mke wangu, sisi ni wenye dhambi.
We are all sinners.
Tukuza jina lako.
Glorify your name.
Naimba imo ngovo ngovo ya nikimsifu Mungu yafanana nimetoka kwa gorofa.
Then I'm singing there is power and power, wonderful power. Praising God. Looks like I'm coming from a story house.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ndugu akashangaa, ah, wewe unalala hapa?
At the time, brothers were surprised. You are living here.
Mbea eh.
I said, yes.
Na ukimsifu Mungu ni kama umetoka gorofani. Naambia sasa niwe adui wa Mungu kwa kunungunika kwa sababu nalala hapa.
And when you praise God, it looks like you're coming from a story house. Then should I become an enemy of God because of murmuring, because I'm living here?
Kulala hapa hakunizuii kwenda mbinguni,
Living here does not stop me from going to heaven, provided my heart is clean and I love people and I'm not murmuring anybody.
mradi moyo wangu uko safi. Napenda watu, sinunguniki mtu, natubu dhambi zangu.
Then I'm repenting my sins.
Akasema, ah, basi wewe una imani kubwa wewe.
They said, yeah, then you have great faith.
Sasa chora nyumba ya rumu 5 na varanda na sitting room Na jikoni.
So now draw a house of 5 rooms and a veranda and a Room and the kitchen.
Oh.
Okay.
Namwambia nilichora tangu 1944.
I told them I drew the plan from 1944.
Oh, unayo?
Okay, you have the plan.
Namwambia ninayo tayari.
Yes, I have the plan.
Na ilikuwa kweli ninayo.
And truly I had the plan.
Na nimechora hivyo hivyo kweli kabisa.
And I had truly drawn it that way.
Hivyo hivyo, maana ndio ilikuwa haja ya moyo wangu.
Exactly that way, because that was the desire of my heart.
Nimeiweka sandukuni.
I had put it in my box.
Ninasema kule moyoni, Bwana akipenda,
I was saying in my heart, if the Lord wills, if the Lord wills, before I die, that I sleep in a permanent house, then this is the plan.
Bwana akipenda, kabla sijafa nilale nyumba ya kudumu, nitajenga nyumba kama hii. Haleluya!
Hallelujah.
Lakini Mungu, usinisifu mimi, tukuza jina lako.
But God, do not glorify me, glorify your name.
Kama umependa nikae kwa makaratasi
If you want me to be living in this shanty house, and that way you'll be glorified, then may your name be glorified.
na ndivyo utatukuzwa wewe, jina lako litukuzwe. Ya nini nikwaze watu?
Then why should I be offending people?
Mbona wandugu hamniangalii?
Why don't you look at me, brothers?
Mtu kama mimi ni wa kulala mahali kama pale?
Do you think I deserve to sleep in this house?
Kwani mtu kama wewe, kwani nani wa kulala? Unayemwona anastahili kulala hapo ni nani?
Then who do you see deserve to be living in that house?
Kama wewe wajiona huwezi kulala mahali kama hapo, huyo unayemwona ndio wa kulala hapo ni nani?
If you see yourself that you cannot sleep in that house, then who is that you're seeing deserves to be living in that house?
Hicho ni kiburi hicho.
That is no pride.
Mtu kama mimi hamunioni?
A person like me, don't you see me?
Oh, huyo unayemuona ndiye anastahili kuwa hapo, wewe ulale pazuri na.
Okay. Then the one you see deserves to be living there.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikamshukuru Mungu.
I just thank God.
Hata hiyo ya makaratasi kule nimefunga makaratasi,
Even that I had covered my house with polythene papers, I'm saying thank you.
nasema asante. Imeanguka upande mmoja, nimefunga makaratasi,
It is fallen, one side is covered with polythene papers, but then it is my house.
lakini ni yangu, si ya mtu. Nimeondolewa kwa kupanga.
I have been taken out of being a tenant.
Mwisho wa mwezi sigongewi hodi na mwenye nyumba,
At the end of the month, nobody comes knocking to my house.
ni kwangu mwenyewe.
That is my own house.
Hakuna mtu anakuja mwisho wa mwezi umeisha hodi, hakuna,
Nobody comes there to knock that at the end of the month.
hakuna.
Nobody.
Watoto wapige kelele, tulale mpaka saa za usiku ndio tunalala.
Children should be shouting. We sleep at midnight. That is the time we sleep.
Amen.
Amen.
Tufungue redio mpaka iimbe mpaka juu wapi, hakuna semaye mna makelele.
We listen to the radio very loudly, shouting or making noise.
Ni makaratasi lakini yangu.
It is in polythene papers, but then it is my house.
Nasema asante Mungu wa mwanzilishi.
I'm saying thank you, O God of the founder.
Hata hii inayoanguka nilikuwa sina hayo.
Even this one, I never had it before.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ilikuwa ina vyumba vingi hiyo, kule na kule, kule na kule.
And it had so many rooms. That side, that side, that side.
Haleluya. Na milango mingi huku na huku na kule na kule.
Hallelujah. And so many doors, this side, this side, this side.
Kigonga na kule, nimetoka na huku.
If you knock from this, I can go out from the other one.
Haya, yuko wapi? Ah, yuko.
Where is he? He's not here.
Hii nimeenda Mariakani.
I've gone to Mariakani.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ilikuwa na milango mingi.
It had so many doors.
Iko hivyo lakini na milango mingi.
It was that way, but then it has so many exits.
Ukigonga na hapa, nimetoka na huku.
If you knock this side, I can go out through the other door.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakatokea wadada na wandugu, wadada wanapenda hapo kwa udongo tena.
Then brothers were loving that place. If then though it was a mud house, they say,
Sema sisi tuna kwetu, kwa kina Rimba ndio kwetu.
that is the place we believe in.
Wakija mkutanoni wako humu, nasema na hawa nao hawaoni kwa kulala ni hapa.
When they come to the crusade, they are coming there. Don't they see another place to sleep? This is the place they sleep.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakija na mikeka yao wanatandika.
So they come there with their mat, they spread them.
Na humu ndani kulikuwa na usingizi mnono humu.
And there was a very sound sleep in that house.
Hata mtu akitoka kwao anakohoa, akija hapo hakohoi usiku.
Even somebody coming from home coughing, when he enters there, does not cough.
Usiku wako si kabisa, kama hakuna watu si.
There is silence. It's like there's no people inside.
Hata alitoka kwao anakohoa, lakini kanyumba hako kalikuwa na amani.
He come from home coughing, but that house.
Amen.
Amen.
Na ni kweli utasikia zi kama ambaye hakuna watu.
And that is very true. You find there is silence, like there are no people in the house.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana sisi wenyewe tuna amani, hatununguniki, hatuoni aibu.
Because we all have peace. We are not murmuring. We are not ashamed of that.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni atakaye.
Because it's whosoever wills.
Ukisema hodi, tunasema shauri yake.
If you say knocking, we are saying that's upon you.
Kama amekuja kuchunguza sifa zote zile, waje tukaone anatoka wapi.
If you are come here to inspect or to spy, all those praises, let us go and see where it comes from.
Yule moyoni anasema shauri yako.
So I'm saying in my heart, that's upon you.
Amen.
Amen.
Kama utahukumu, yaonekana yule ni mlana mkubwa, haya shauri yako.
If you are going to judge, it looks like he has so many curses, that's upon you.
Ndio mimi sikuwa na karibu na watu wengi.
That's why I was not welcoming many people.
Siku moja mchungaji akasema karibisheni watu sikukuu.
One day Mchungaji said you should be inviting people.
Nikaona ndugu mmoja ameketi pale, nikamwambia twende nyumbani wakule sikukuu.
Then I said one brother, oh, let us go home and take a Christmas.
Tulikuwa tumepata mchele kidogo.
We had got some little rice.
Sina nia kaone
I didn't have the mind that he should go and see my home, that he should bless me.
ile anibariki. Mimi sikuwa na mawazo hayo.
I never had that thought that I invite somebody
Hata nikaribishe mtu basi ndio aone vile nilivyo, ndio anihurumie anijengee.
so that he can see how I am, then he can be merciful and build a house for me.
Sikuwa mimi, sikuwa na karibu karibu na wandugu.
I was never inviting people.
Amen.
Amen.
Oh, karibuni, karibu. Basi hapo unapokaribisha mtu usiupangalie kwanza,
Oh, welcome to my house. The place that you can invite somebody, you have to look at it first.
unawakaribisha waokoke au waanguke.
Are you inviting them to come and get salvation or maybe to come and fall?
Ndio mimi nilikuwa nikajiuliza maswali.
That's why I used to question myself.
Karibu Mr. Mukala na heshima zake hizi, mtu ambaye ametoka kwa magorofa ndio nimkaribishe ndio aokoke au aanguke.
Okay, welcome, Mr. Mkala, with all his honor. A person is coming from the story houses. And then you're inviting him to come and get salvation or maybe to fall down.
Mwingine ataokoka
One will be saved.
atasema ah, basi ndugu anavumilia huyu.
He said, okay, this brother can persevere.
Mwingine atasema ah, kuhubiri kote na sifa zote, ah, laana kubwa iko hapo, umemwangusha.
But another will say, what? All that preaching and all the praises. Oh, a big curse is here. Then you have made him fall.
Ndio mimi sikutaka kuangusha mtu.
That's why I didn't want to make people fall.
Amen.
Amen.
Nilikuwa na jihadhari nisiangushe mtu aingie dhambi na dhambi zangu.
I was so cautious not to make anybody fall, that he may go into sin because of my sins.
Mtu aanguke mwenyewe na dhambi zake, si mimi nimemwangusha.
Let him fall on his own with his sins, but not me to have made him fall.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi sikuwa na karibu na watu.
That's why I was not inviting people.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikuwa.
I wasn't.
Ili aone, anihurumie.
So that he may come and see, that he may be merciful to me.
Mungu wa missionary nihurumie wewe Bwana.
Oh, God of missionary, have mercy on me.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Huruma za Mungu zilipokuja, sina deni na mtu, sikukwaza mtu mimi.
When the mercies of God came, I'm not indebted. I didn't offend anybody.
Amen.
Amen.
Ndio mimi husema kama yuko aliyekwazika na mimi, maana nilimuomba mfuko wa unga wa simiti siku moja,
That's why I normally say if there is anyone who is offended because of me, because I asked you for a packet of cement one day, because I'm constructing, let him come forward here.
maana najenga, na aje hapa nimwambie lete mashahidi,
Come, bring some witnesses here.
na hiyo simu niliyopiga lete hapa,
And also the call that I made to you.
au twende kwa Safaricom waitoe hiyo, maana hata ukitaka sauti watakutolea inaongea.
Or maybe we go to Safaricom that they can produce it. Because they can even give you the...
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tukiamini Mungu wa mwanzilishi
That's why when we believe in the God of the founder,
kama watu wa Mungu walivyoamini, sisi ni tuombe Mungu tu tutoke kwa yetu, kama Ibrahim alivyoambiwa, toka wewe katika nchi yako na ya baba yako na ya marafiki zako, uje kwa nchi inayokuagiza mimi, huko ndiko nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakufanya kuwa taifa kubwa,
as people of God believe, we should be praying to God. Let us come out of our own thing. Like Abraham, the way he was told to come out from your own country and the country of your fathers and from your kindred, and come to a country that I'm commanding you. That is the place, or that is the time I'll bless you and make you a great nation.
nami nitakubariki, utakuwa baba na watoto kama mchanga wa bahari.
And I will bless you, and you will be a father of children like the soil of the sea.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio sisi leo tuko hapa mbele za mtumishi wake.
We are the ones today. We are here before the servant of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee tena hapa.
You read for us again that verse.
Mambo haya mawili nimekuomba, usininyime matatu kabla sijafa. Uniondolee ubatili na uongo, usinipe maskini wala utajiri, unilishe chakula kilicho kadri yangu, nisije nikashiba nikakukana, nikasema Bwana ni nani? Wala nisiwe maskini sana nikaiba na kulitaja bure jina la Mungu wangu.
Two things have I required of thee, deny me them not before I die. Remove far from me the vanity and lies. Give me neither poverty nor riches. Feed me with food convenient for me, lest I be full and deny thee, and say, Who is the Lord? Or lest I be poor and steal and take the name of my God in vain.
Amen.
Amen.
Ni Daudi huyo jamani, mtu wa mtakatifu wa Mungu anaomba hivyo, wewe na mimi.
That is David, my dear, the holy man of God. He is praying that way. What about you and me?
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema unipe riziki iliyo kadri yangu,
He said, give me something that is enough, convenient for me, that I should not be poor and steal
nisiwe masikini sana nisije nikaiba nikawa nalitaja jina lako bure tu.
and be taking your name in vain.
Haleluya!
Hallelujah.
Nataja jina lako bure, maana nimeiba pale, kwa sababu najitakia makubwa.
That they take your name in vain because I've stolen there. Now, because they want big things,
Sijitakii, nataka makubwa, niwe na jengo.
I want big things. I want to build.
Ni sawa, utaiba hata zaka ya Mungu.
That is okay. You are going to still even the tithe of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata matoleo ya Mungu waweza kuiba,
Even the sacrifice of God, you can steal it.
maana wasema mtu kama mimi, mtu kama mimi, unajiweka mahali hujafika.
Because you're saying a man like me, a man like me. So you are putting yourself to a level you have not come.
Utakuwa na nyumba kweli, lakini umejenga kwa mali ya udhalimu.
You'll truly have a house, but you have built it in a way that you have got in vanity.
Walitaja jina la Mungu bure.
So you are mentioning, you're taking the name of the Lord in vain.
Inametameta kweli, hata imejaa kila kizuri ndani, lakini walitaja jina la Mungu bure.
You are very glittering. It is filling everything good inside. But you are mentioning the name of the Lord in vain.
Amen.
Amen.
Maana mifuko iliyopiga plasta si haki.
Because the cement that used in plastering is not rightful.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni watu walimtolea Mungu, ukasema wacha nikanunue mifuko ya simiti, mtu kama mimi nikae mahali kama hapa.
There are people who offer to God, and then you say, let me go and buy a packet of cement. A person like me to be living in this house.
Hai, unalitaja jina la Mungu bure.
Okay. You are mentioning the name of the Lord in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kujitakia kwako kwa haraka.
Because of wishing yourself hurriedly, and God is good to Israel.
Na Mungu ni mwema kwa Israeli. Anasema Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa hao walio na moyo safi, wanaomngojea Bwana, wanaomngojea Bwana, wanaomngojea Bwana.
He's saying God is good to Israel. To those who are clean in heart, those who are able to wait for the Lord, to those who are waiting for the Lord, to those who are waiting for the Lord.
Yaweza kuwa uko humu mwongofu, unalitaja jina la Mungu bure, maana ulifanyia Mungu ubatili kwa kukosa moyo safi.
Maybe you are here Christian, you are mentioning the name of the Lord in vain because you are doing to God vanity by missing a clean heart.
Ulijitakia wewe ukamtenda Mungu dhambi.
You wished yourself and you did a sin to God.
Roho anaturudi hivi, maana huu ni wakati wa kumrudia Bwana.
Now the Spirit of God is reproving us this way because you ought to return to the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema nirudieni nami nitawarudia.
He's saying, return to me and I also return to you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Ibrahim akaambiwa toka, kujitakia kwako huku na kulia kwako huku na kulia kwako kwingi huku, utafanya dhambi wewe.
That's why Abraham was told to come out. Because of wishing yourself this way, and you are a lot of crying, you are going to commit a sin.
Oh, mimi nataka mrithi.
Oh, I want a hair.
Toka hapa kwa watu wako hao.
Come out of this place, of your people.
Wanakuambia mimi nataka mjukuu.
They're telling you that you want a grandson.
Huyu mkeo mfukuze wewe mwingine.
Or chase away your wife and marry another one.
Kwa nini unakaa na sipati mjukuu?
Why are you staying here and you are not getting a grandchild?
Akaambiwa toka kwa watu wako hao.
He was told now to go out of your kindred.
Kwani kupata mjukuu ndio kuokoka?
Getting a grandchild is not salvation.
Haleluya!
Hallelujah.
Upende mkeo huyu Sara.
Love your wife Sarah.
Ana mwana hana mwana, mpende.
He has a child, he has not have child, but love her.
Akaambiwa toka kwa baba zako hao.
So he was told, come out of the country of your fathers.
Mjukuu ndio kuokoka.
Getting a grandchild is not salvation.
Toka katikati yao.
Come out of them.
Wanakutia fitina, wache mkeo.
They are putting you in discord that you may not love your wife.
Na mimi nina uwezo wa kumfanya azae.
And I have the power to make her deliver child to you.
Hata kama wageni wa mwezi wamekauka, nitamfanya azae.
Even if her monthly period are dry, but I can make her deliver because I have the power.
Maana Mungu ni mwenye uwezo. Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Sara ana miaka sijui 90 huko ndio akapata mimba.
And Sarah was 90 years old.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata wageni wameisha.
She had gone to menopause.
Lakini angesikiza watu wa kwao Ibrahimu,
But had he listened to the people, he wouldn't have come out of that place.
asingetoka kule, angefikia ahadi hii.
He wouldn't be able to reach the promise of God.
Lakini Mungu akamjalia
But God enabled him
kuwa na moyo safi, akatii Mungu, akatoka kwa mawazo yake hayo.
that he had a clean heart, and he obeyed God, and he came out from his thoughts, and God blessed him, and he was given the promised land.
Mungu akambariki akiwa nchi ya ahadi. Na huko katika nchi ya ahadi, kinasema yuko nchi ya ahadi, tena yuko ndani ya hema.
The Bible says in the country of promised land, and again inside a tent.
Hiyo nchi ya ahadi, tena yuko kwa hema na hakunung'unika.
In the promised land, and again he's in a tent, and he never murmured.
Nchi ya ahadi ya kuokoka, tena huna maendeleo yale, huna uzima ule, ni nchi ya ahadi hii.
In a promised land of salvation, and you have no progress that way, you don't have that life, you are truly in the promised land.
Lakini ukiwa na moyo safi, utoke kwa yako ya kujitakia, uombe kama Daudi, usinipe umasikini wala utajiri, unipe riziki iliyo kadri ya kiasi changu,
But if you have a clean heart and come out of your own thing, of wishing yourself, and you pray the way David prayed, do not give me riches or neither poverty, but give me subsistence that is convenient for me,
na usinipe umasikini sana nisije nikaiba
and not make me poor lest I steal and take your name in vain.
nikakutaja wewe bure jina lako. Haleluya!
Hallelujah.
Yuko kwa hema,
He's in a tent.
Na nchi ya ahadi, lakini kwa kuvumilia na kuamini Mungu akamuokoa pale.
and in the promised land. But through perseverance and believing, God delivered him from there.
Hakuendelea kukaa kwa hema hilo alipojaliwa kutoka kwa mapenzi yake.
He never continued living in that tent when he was enabled to come out of his own will.
Ni Mungu akujalie utoke kwa mapenzi yako, uishi kwa mapenzi ya Mungu.
May God enable you to come out of your own will and live by the will of God.
Maana Mungu anakaa mahali palipo bonde, paliposhuka.
Because God dwells at a place where there is a valley, a place that is descended.
Haleluya!
Hallelujah.
Palipo safi, pasipo na manunguniko, pasipo na malaumu.
A place that is clean, where there are no murmuring, where there are no blaming.
Wako wengi humu waongofu leo wanalitaja jina la Mungu bure.
There are many who are Christian here. Today they're taking the name of the Lord in vain.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana mwingine amefanya yasiyofaa kwa kujitakia.
Because one has done things which are not good by wishing himself.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakujitakia, huna kungoja.
By wishing yourself. You cannot wait.
Mtu mwenye moyo safi anakungoja.
A person who has clean heart is able to wait.
Haleluya!
Hallelujah.
Anakungoja, hana mashindano,
He's able to wait. Because competition,
anahesabu watu bora.
he's esteeming others better.
Ametoka kwa mapenzi yake, yuko kwa ya Mungu.
He has come out of his own will. He's in the will of God.
Kesho utaona Mungu amemletea haja zake kwa njia ya halali,
Tomorrow find that God is bringing him all his desires.
amemletea haja ya moyo wake kwa njia ya halali.
He's bringing him all his desires in a rightful way.
Haleluya!
Hallelujah.
Namshukuru Mungu wa mwanzilishi.
So I thank the God of the founder.
Leo hakuna mtu anaweza kusema hodi hapa,
Today nobody can come knocking there.
ile mfuko wangu wa simiti hujaregesha.
Where is my bag of cement? You have not returned to me.
Hakuna.
Nobody.
Haleluya!
Hallelujah.
Nilipomngojea wakati wa Mungu mwenyewe,
When I waited for the time of the Lord,
ilipokuwa inaanguka hata imeenda Ijumaa hiyo nilikuwa nahubiri VOK pale
when it was falling down, and when that Friday it had fallen down, I was preaching at VOK there.
2000 sijui na ngapi na 14, 2014.
I don't know, 2011 or 2014.
Haleluya!
Hallelujah.
Imeenda chini, na nikaenda Jumapili, hata sikutaja nyumba yangu imeanguka.
It had fallen house, fallen down. And I went on a Sunday, and I never told them that my house had fallen down.
Nilijua nikasema tu jamani,
I knew when I say that, oh my dear, now my house has fallen down.
je, nyumba yangu imeanguka? Wandugu wangeweka kamati, wangeweka kamati yao, mhubiri wetu anaanguka na nyumba wenu,
Brothers will sit down in a committee. They will put their committee. A preacher, you are a preacher.
mhubiri wetu anaangukiwa na nyumba, wangekaa kamati.
Our preacher, his house has fallen down. They will sit down in a committee.
Wewe una ngapi? Ah, mimi na 1000.
How much do you have? I have 100.
Wewe nawe? Ah, mimi na 2.
And what about you? I have 2.
Na mimi na 500.
And I have 500.
Amen.
Amen.
Haingejengwa.
The house will never be built.
Nikanyamaza, nikanyamaza.
I kept quiet. I kept quiet.
Mzee Kialo yuko pale, kama nilishuhudia aseme.
Elder Kialo is there. If I said anything, can say it.
Haleluya. Najua wangeweka kamati wale.
I knew I hear the sit in a committee, but never said anything.
Sikusema, mimi nahubiri ushindi tu wa Bwana Yesu, na nimefunga makaratasi.
I'm just preaching victory of Jesus Christ. And I've covered my house with polythene papers.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuja washuhudia kuna ishara
I came and testified to them when there was a sign.
kutoka kwa Mungu Baba mwanzilishi, kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K.
A sign from God the Father, by the prayers of the servant of God.
Mzungu. Wakapiga makofi.
They clapped very much.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikawaambia msikae kamati,
Then I told them, do not sit in a committee.
wala hamuna deni na mimi.
You are not indebted in any way to me.
Hawakukaa kamati wale mpaka kesho.
They never sat in a committee up to date.
Kama walikaa kamati waniambie.
If they sat in a committee, let them tell me.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama walikaa kamati
If they sat down in a committee, let them tell me he's there.
wanaambie yuko pale yule. Haleluya.
Hallelujah.
Heri wamngojeao Bwana, maana hao watapata nguvu mpya.
Blessed are those who are waiting for the Lord, because they'll get the new strength.
Heri wamngojeao Bwana, maana watapata nguvu mpya.
Blessed are those who are waiting for the Lord, because they get the new strength.
Heri wamngojeao Bwana, maana watapata nguvu mpya.
Blessed are those who are waiting for the Lord, because they get the new strength.
Heri wamngojeao Bwana, watapata nguvu mpya kwa Bwana Yesu.
Blessed are those who are waiting for the Lord, because they'll get the new strength.
Haleluya.
Hallelujah.
Haraka haraka haina baraka.
Hurry, hurry has no blessings.
Mtumishi wa Mungu alishaomba kitambo.
Servant of God has prayed a long time ago.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Mwanzo 12:1.
You read for us Genesis chapter 12 verse 1.
Sasa ni ujaliwe kutoka kwa mapenzi yako.
So may you be enabled to come out of your own will.
Ibrahimu akaambiwa toka kwa yako haya na kwa jamaa zako hao na kwa maneno yako haya, kwa kutaka makubwa kwako
Ibrahim was told to come out of his own will and from his kindred and from his own words, or wanting big things, Go to a country where people are humbling, people are waiting for the Lord, people are not looking for big things, people are not looking for riches, people are contented with the life that God has given them.
uende nchi ya watu wenye kunyenyekea, wenye kumngoja Bwana, wasiotafuta makubwa, wasiotafuta utajiri, wanaoridhika na maisha Mungu amewapa. Mungu awainue kwa wakati wake.
That God may uplift them at His own time.
Nchi hiyo ukae huko.
That country, you go and stay there.
Haleluya!
Hallelujah.
Kae nchi hiyo hiyo, utoke kwa mapenzi yako.
They stay in that country. Come out of your own will.
Haleluya!
Hallelujah.
Akatoka, ndio leo ni baba wa mataifa yote.
And he agreed to come out. That's why today he's a father of all nations.
Heri wenye moyo safi.
Blessed are those who are pure in heart.
Maana yake huo ni moyo safi huo.
The meaning is he has a pure in heart.
Mungu akujalie kutoka kwa mapenzi yako kama Ibrahimu alivyotoka.
May God enable you to come out of your own will. Exactly the way Ibrahim came out.
Muombe Mungu akujalie moyo safi.
Pray to God to create into you a pure heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana wenye moyo safi hao ndio wanamuona Bwana.
Because those are pure in heart, they are going to see the Lord.
Watu waliotoka kwa yao, wanaojifunza kufanya mapenzi ya Mungu, hawana hukumu.
People who have come out of their own will. People who are learning to do the will of God. They have no judgment.
Chochote walichonacho si wadeni, maana hawakunyang'anya mtu, walikipata kwa njia ya halali.
Anything that they have, they are not indebted because they never robbed anybody. They got it in a rightful way.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana walimngoja Bwana, walitoka kwa mapenzi yao,
Because they waited for the Lord. They came out of their own will.
wakakaa na moyo safi wa kuvumilia, wa kumngojea Bwana,
And they stayed with a pure heart of perseverance, waiting for the Lord.
wakajitenga na ubatili.
They separated themselves from vanity.
Mungu akawainua yeye kwa wakati wake.
So God uplifted them.
Tusomee.
Read for us.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Now the Lord had said unto Abram, Get thee out of thy country and from thy kindred and from thy father's house into a land that I will show thee. And I will make of thee a great nation, and I will bless thee and make thy name great, and thou shalt be a blessing.
Haleluya!
Hallelujah.
Toka katika nchi yako wewe Ibrahim,
Come out of your own country,
si mtu wa vita, wa kulaumu, wa kunungunika, kutohesabu watu bora.
not a person of wars, people of murmuring and blaming, not esteeming others better.
Alikuwa anakaa katikati ya watu wenye mioyo chafu.
He was staying or living in the midst of people who are dirt in their heart.
Mungu akajua huyu hayo niliyomwazia huyu siwezi kuyatia ndani mwake akiwa na moyo ule uliojaa uchafu ule, mpaka utoke huko kwa kiburi, kwa dharau, kwa majivuno.
Then God knew the thing that I'm thinking for him, I cannot put them in him when he has that heart, which is filled with all dirty. He has to come out from that pride, from that despise, from that pride.
Haleluya!
Hallelujah.
Uumbike kuhesabu wengine bora.
That issue will be created to esteem others better.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu akae huko,
That God does not dwell there.
utoke huko.
You come out of that else.
Haleluya!
Hallelujah.
Uumbike kuona wengine ni bora kuliko wewe.
That it should be created in you to see others to be better than you.
Haleluya!
Hallelujah.
Utafute kuwa mpya moyoni mwako,
And seek to be new or renewed in your heart.
na ni wewe mwenyewe ujue, mimi mbona nina roho hii?
And it is your personal to know that, why do I have this spirit?
Hata mwingine akanena yapi, najisikia kama ni mimi ningenena zaidi.
Even if somebody says anything, then I feel if it were me, I would have spoken more.
Twafanya kutiwa nguvu na Mungu.
You are just strengthened by God.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakuna awezaye kitu dunia hii.
Nobody is able to do anything in this world.
Hata umelima shamba eka 5 ni Mungu,
Even if you have cultivated a 5 acres land, that's God.
lakini umelima eka 5, eka 10, alafu wasema wengine hawana uwezo, wajisikia mimi niko tofauti na wengine.
But I've cultivated 5 acres or 10 acres, and then you are saying others have no ability. So I feel I'm different from others.
Kesho utaona nguvu hakuna, wanyima uwezo huo kabisa.
Tomorrow you find that you have no strength. You are denied that strength.
Hata useme nifanyaje mimi?
Until you say, what did I do?
Maana ulipotiwa nguvu kulima eka 10 ulijivuna ni uwezo wako, ukadharau wengine wenye hata eka 1 hakuweza.
Because when you are strengthened to cultivate 10 acres, you are proud that that's your strength. And you disown others who even didn't cultivate 1 acre.
Utaona leo uwezo hakuna.
So you find today you have no strength.
Na si kwamba pesa za kulima hunazo, lakini kule moyoni umekufa ganzi fui.
And it's not that you don't have money to cultivate, but in your heart you have died.
Maana twafanya kuwezeshwa, si pesa.
Because you're just enabled. It's not money.
Amen, ni kuwezeshwa.
Amen. If you are being enabled.
Haleluya,
Hallelujah.
ni kuwezeshwa na Mungu.
You are just enabled by God.
Sasa tukitoka kwa haya maneno haya yanaonekana madogo, lakini ndicho kizuizi cha Mungu kukaa ndani yetu.
So once we come out of all these things, they are seen to be very small, but that's the hindrance of God when for God to stay in our heart.
Dharau, kiburi, uchungu, kutohesabiana bora.
Despise, pride, bitterness, not esteeming others better.
Ibrahim akaambiwa toka huko,
So Abraham was told to come out of those areas.
hayo ni yako hayo.
That were your own things.
Ndio Daudi akaomba, Bwana niumbie moyo safi,
That's the time David prayed, Oh Lord, create for me a clean heart, a clean heart.
moyo safi, Roho wako Mtakatifu
And may your Holy Spirit should not be taken away from me.
Usiniondolee, na furaha ya wokovu wako uniregeshee, maana niliona baraka sikuwa hivi, nimerudi kwa nchi yangu ile sio ya kuhesabu watu bora.
And the joy of your salvation should be restored in me. Because I saw blessings, it was not like this. I have gone back to my country, which is not esteeming others better.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tutamwomba Bwana Yesu, ukitaka akae ndani yako, mwambie Bwana nijalie kutoka kwa mapenzi yangu, uniumbie moyo safi.
So we're going to pray to the Lord Jesus Christ that if you want him to dwell in you, you tell the Lord to enable you to come out of my own will and create for me a clean heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Nitoke kwa mapenzi yangu, unijalie kutoka kwa mapenzi yangu, uniumbie moyo safi na roho safi yenye bidii kufanya mapenzi yako, kuhesabu wengine bora.
That I should come out of my own will and enable me to come out of my own will and create for me a clean heart and a clean heart which is diligently doing your will, esteeming others better.
Haleluya!
Hallelujah.
Roho ya ubatili uniondolee, niumbie moyo safi,
The spirit of vanity should be taken out from me and create for me a clean heart and enable me to come out the way Ibrahim came out of his own will.
unijalie kutoka kama Ibrahimu alivyotoka kwa mapenzi yake. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio akaona Mungu huko.
That's the time he saw God.
Amen.
Amen.
Kabisa kabisa.
Surely. Surely.
Kwa hivyo tusomee hapo tule tukaomba.
So, you read for us that way we go to prayers.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Now the Lord had said unto Abram, Get thee out of thy country and from thy kindred and from thy father's house unto a land that I will show thee. And I will make of thee a great nation, and I will bless thee and make thy name great, and thou shalt be a blessing.
Yaani siri ya yote, Mungu akujalie moyo safi.
The secret of all, may God enable you to have a clean heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Jalie moyo safi.
May God enable you to have a clean heart.
Moyo huo unakupa kutoka kwa mambo yako, kwa kiburi, dharau, majivuno.
That heart will give you to come out of your own will, from pride and despise and proud.
Haleluya!
Hallelujah.
Na hapo ndipo Roho wa Mungu anaketi.
And that is the place now the Spirit of God dwells.
Haleluya! Na lolote uombalo, maana hulaumu mtu, unahesabu watu bora, huna uchungu na mtu, huna laumu na mtu, unaridhika na ulicho nacho.
Hallelujah. And anything you pray for, because you're not blaming anybody, you are esteeming others better. You are not bitter against anybody. You are not blaming anybody. You are contented with whatever you have.
Haleluya!
Hallelujah.
Unapopiga magoti, roho yako ni safi, hailaumu mtu, hainung'unuki mtu, haidharau mtu, una amani na watu wote, unaridhika na maisha ulionayo, umemkabidhi yeye Mungu kwamba kama ni kuniinua kwa wakati wake aliyotaka yeye, lakini unamshukuru Mungu kule moyoni.
So when you kneel down in prayer, your heart is clean. You are not blaming anybody. You are not murmuring anybody. You are not despising anybody. You have peace with all men. You are contented with the life you are in. And you give it to God that if it is uplifting me at your own time that you are willing. But then you thank God in your heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kumshukuru kwa kila analokuwezea kufanya.
And you thank Him for anything that He enables you to do.
Huo ndio unaitwa moyo safi.
That is now called the clean heart.
Hivyo huo ndio umetoka kwa mapenzi yako.
So that way you have come out of your own will.
Ndio tuna tukiombeana Mungu anafanya, maana kila mmoja ana amani na kila mtu na kuhesabiana bora.
And let us all pray for each other and God will do it. Because everyone has peace with all men. And we are esteeming each other better.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakuna asemaye yule ana maana gani.
There isn't anybody who says, oh, that one is useless.
Kila mmoja na mwenzake ni wa maana, mwenzake ni bora.
Everyone is esteeming others better. Seeing the other one is better. We have come out from despise, from pride.
Tumetoka kwa dharau, kwa kiburi. Ndio utaona Mungu anasema yeye ni mwema kwa Israeli, kwa wale wenye moyo safi waliotoka.
That's why you see God saying, He is good to Israel, to those who are clean in heart, those who have come out.
Amen.
Amen.
Wanaotafuta kufanya mapenzi ya Mungu.
Those who are seeking to do the will of God.
Na waomba tusimame.
Let us all stand up.
Na Mungu yuko tayari kufanya kazi katikati yetu kwa maombi ya mtumishi wake, lakini akiangalia yule haoni mwingine kitu.
And God is ready to do the work in our midst by the prayer of the servant of God. But when he looks at us, that one is not esteeming the other one better.
Haleluya! Na yule haoni mwingine kitu.
Hallelujah. And that one is not esteeming the other one better.
Tumerudi kwa yale yetu tena.
We have gone back to our own things.
Ndio ukiona shetani anainua ndugu kombokombo hapa au popote pale, huwa anatafuta kuchafia mioyo watu.
That's why when you see the devil is springing up a brother is crooked here or any other places, the aim is he wants to defile the hearts of the people.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu warudi tena Misri
That people may go back in Egypt
ili Mungu asifanye kazi.
so that God does not work with them.
Haleluya!
Hallelujah.
Tufunge macho.
Close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako, tunakushukuru wewe ni Mungu wa kuokoa, uliitia kila mmoja mema na uko tayari kujidhihirisha katika maisha ya watu wako. Lakini ulisema Baba, ni heri wenye moyo safi, maana hao watakuona wewe. Unaona mioyo ya ndugu hawa walio hapa hata walio nje, mioyo si safi, hawajatoka kwa mapenzi yao.
Na wewe ulimwambia Ibrahimu, toka kwa mapenzi yako, kwa nyumba ya baba yako na nyumba ya jamaa zako, uende nchi nitakayokuagiza, nchi yenye amani na watu wote, isiyo na manunguniko, isiyo na malaumu. Hapo ndipo ulifanya kazi pamoja na yeye. Nasi Baba, na kuomba Mungu wa mwanzilishi ukamjalie kila mmoja kutoka kwa mapenzi yake kama Ibrahimu alivyotoka. Hata ulipomwagiza atoe mwanao pekee, hakuona kitu hicho, akatoa kwa mapenzi yake, akaacha mapenzi yake, ni kuwa na mrithi, akatimiza mapenzi yako, hukumwacha bila mrithi Baba. Akaacha mapenzi yake, akawa tayari kutimiza mapenzi yako wewe, kutoa mwana wa pekee, maana hakujihesabu bora, alikuhesabu wewe bora. Kwa kuwa na moyo safi huo ulionekana maishani mwa Ibrahimu, hata sisi ni uzao wake. Jalia ndugu yule na dada yule Baba, kutoka kwa mapenzi yake, kutoka kwa mapenzi yake Baba, ukamjalie moyo safi ili aweze kukuona wewe. Kila moyo wa ubatili na wa uongo ulio ndani ya kila mmoja ukamuondolee Baba. Umujalie kila mmoja kutoka kwa mapenzi yake, umuumbie kila mkubwa kwa mdogo moyo safi usio na ubatili wala uongo, ili akupendeze wewe kwa kila maisha yake. Sante Baba kutenda kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, hatuwezi kujiumba wenyewe, atuumbaye ni Roho wa Mungu.
My beloved brother, we cannot create in our own selves. The one who created us is the Spirit of God, provided you have the willingness.
Bora wewe utake tu. Yaweza kuwa leo unaishi na hukumu,
Maybe today you are living with condemnation because you wished yourself
maana ulijitakia mahali, hata ukala pesa zisizo haki yako ule.
a place, and you ate some money that was not rightful for you to eat.
Ubatili huo, maana hukutaka kutoka kwa mapenzi yako.
That is vanity. Because you didn't want to come out of your own will.
Ulikuwa na neno moyoni mwako, mtu kama mimi nilale hapa, mtu kama mimi nile hivi, mtu kama mimi nipungukiwe hivi.
You had something in your heart, a person like me to sleep here, or maybe a person like me to be eating this, a person like me to be in lack this way.
Daudi akasema, utajiri usinipe, wala umasikini usinipe, unipe chakula kilicho kadri yangu,
David said, do not give me riches, neither should you give me poverty. Give me food that is convenient for me.
na umasikini usinipe ule, nisije nikaiba nikalitaja jina lako kwa uongo tu.
And do not give me that poverty, or lest I steal and take your name in vain.
Yaweza kuwa mwongofu, uko hapa hata uko mbali, leo unalitaja jina la Mungu bure, maana ulikula visivyo halali.
Maybe you are saved man. You are here or maybe far off, but you are taking the name of the Lord in vain because you ate things which are not rightful for you to eat.
Mrudie Mungu, umwambie Mungu nisamehe, maana kwa kujitakia, kwa kuishi kwa mapenzi yangu, leo ninalitaja jina la Mungu bure
Return to God and tell God, forgive me. Because of wishing myself and living in my own will, today I'm mentioning the name of the Lord in vain
kwa kujitakia mapenzi yangu.
because of wishing myself big things.
Nitoe kwa mapenzi yangu, unijalie Baba kutoka kwa mapenzi yangu,
So take me out of my own will and create in me, take me out of my own will, that create in me a pure heart that has no vanity and lies, and enable me to do your will, that I may come out the way Abraham came out, that I may live and with a heart that is diligently doing your will.
uniumbie moyo safi usio na ubatili na uongo, uniwezeshe kutenda mapenzi yako. Nitoke kama Ibrahimu alivyotoka, nikaishi na moyo wenye bidii kufanya mapenzi yako. Hebu tuombe.
Let us all pray.
Baba, ni asante Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi.
Asante.
Hatuwezi wenyewe Baba kufanya mapenzi yako bila Roho wako. Ulimwambia Ibrahimu, toka, nitakufanya taifa kubwa wewe. Naye hakushindana, akatoka, akaacha mapenzi yake, akatii agizo lako. Ni baba wa mataifa yote leo. Umeona yule ndugu mkubwa kwa mdogo, kwa kujitakia mapenzi yake, leo analitaja jina lako bure, anaishi na hukumu maishani mwake, alikula visivyo halali kwa kutaka kuishi kwa mapenzi yake. Mjalie kila mmoja Baba kutoka kwa mapenzi yake Baba, kutoka kwa mapenzi yake kama Ibrahimu alivyotoka. Ulimbariki baada yeye ametoka, ulimuokoa baada yeye kutoka, ukampa urithi. Wengine ni sisi leo tuko mbele zako Baba. Muumbie kila mmoja moyo safi Baba, kama ulivyomjalia Ibrahimu, hakushindana na wewe ulipomwagiza. Hatuwezi wenyewe, yeye Mungu wa missionary. Roho wako usituondolee. Hatuwezi wenyewe Baba, bila Roho wako Baba. Usituondolee Baba.
Jalie kila mmoja moyo safi na Roho wako Baba atoaye mwanadamu nguvu kutenda mapenzi yako. Uturegeshee furaha ya wokovu wako, uiregeshe kwa kanisa lako. Furaha ya wokovu wako Mungu uiregeshe kwa kanisa lako, kwa kuwajalia kutoka kwa mapenzi yao, watoke kwa mapenzi yao. Uturegeshee furaha ya wokovu wako ambayo iliondoka kwa kujitakia mapenzi yetu. Ibrahimu ukamwambia toka, akatoka, akatoka. Baba, ni asante Bwana Yesu, ni asante mchungaji mwema, nakushukuru. Ni asante Baba Mungu wa mama mwanzilishi, utukuzwe yeye Mungu wa missionary kwa jina lako takatifu. Asante Baba mfalme wa mbingu na nchi, ninakushukuru mfalme wa mbingu na nchi, ninakutukuza Baba, ninakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Asante Baba, jalia ndugu hawa kutoka mapenzi yao, ukawajalie Baba kuishi kwa mapenzi yako, wajalie kutoka kwa mapenzi yako, uwaombie moyo safi, ubatili na uongo, uwaponye mioyo hiyo iliyojaa ubatili na uongo, uwajalie mioyo safi. Asante Baba kutenda kutimiza, mfalme wa mbingu na nchi. Ninakushukuru Baba wa mbinguni, ninakutukuza Mungu wa mwanzilishi, ni asante. Ninakushukuru kuponya kanisa lako Baba, uturegeshee furaha ya wokovu wako, uturegeshee furaha ya wokovu wako Baba, uturegeshee Baba furaha ya wokovu wako, ukaturegeshee Baba furaha ya wokovu wako, ukaturegeshee Bwana Yesu furaha ya wokovu wako, na kuumba moyo safi ndani ya kila mmoja wetu, wenye kungoja, moyo wenye kungoja wewe, si wenye kutakia mapenzi yako. Toka kwa mapenzi yako, tutende mapenzi yako Baba. Asante Baba kutenda, Mungu wa mwanzilishi, ni asante. Asante Baba, tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Asante Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Asante Baba kutenda, asante Baba kutimiza, kututoa kwa mapenzi yetu kama Ibrahimu alivyotoka. Moyo huo safi utuumbie, turegeshee furaha ya wokovu wako. Asante Baba kutenda, asante Baba kutuokoa, Mungu wa mwanzilishi. Asante Bwana Yesu. Amen. Asante. Amen.
Amen.
Na ni kweli wale walitaka kamati, nakumbuka mimi.
And it's true that they wanted to sit in a committee. I've remembered.
Mzee mmoja Vioke alinifuata, yeye ndiye chairman hapa.
One elder followed me, he was a chairman.
Sitakwambia jina, akaniambia sasa pastor, naona tufanye kamati. Nikamwambia ngo, hiyo nyumba si ya kamati.
I told him, Pastor, I want to sit in a committee. That house is not for a committee.
Amen.
Amen.
Wala si ya michango.
And it's not for contributions.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wakapumzika mizigo.
So they got some rest.
Hata hao nao walisikia wamepumzika mizigo.
They also got some rest.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maana wangekuwa na deni kubwa, mimi nikamwambia hata mimi nimeshuhudia ni mlango umefanyika ili na nyinyi mtukuze Mungu.
But they would have a big burden, but they said, no, I have testified that a door has opened so that you can also glorify God.
Hakuna cha kamati hapa.
There's nothing like a committee here.
Wakapumzika mizigo wale.
They also got some rest. Amen.
Mama mmoja yuko hapa hapa hapa.
One mother is around here.
Akasema nasikia wajenga.
She said, I hear that you're constructing.
Akasema madirisha ni yangu.
I said, the windows are all mine.
Umesikia na nani we?
Then who told you that?
Amen.
Amen.
Akaleta hela, ikachoma milango na madirisha
She brought some money for the doors and windows
kwa hiari yake basi.
on her own willingness.
Amen.
Amen.
Lakini huyo sponsor yeye alikuwa hajashindwa yeye.
But then the sponsor was still able to do it.
Mwingine akasema kuna simiti yako huko.
Another one said, there is your cement here.
Nilipoenda nimeregeshwa ile 50 niliyotoa.
When I went there, the 50 that I had offered had been returned.
Tena akasema haijatosha.
And again she said, that is not enough.
Amen.
Amen.
Nilitoa 50 lakini ilikuwa bado.
I gave you 50, but that was not yet.
Akaleta hela zaidi hata mifuko 100 inafika.
She gave me some money that was enough to buy more than 100 bags of cement.
Karibu 80. Amen.
Amen.
Akaleta tena zaidi ya mifuko 100
She brought money again that is enough to buy 100 bags and more in money.
kihela. Haleluya.
Hallelujah.
Ah.
Kwa hivyo sisi Mungu wetu yuko pamoja nasi katika mtumishi wake Emmanuel Kiamzungu.
So our God is together with us in his servant Emmanuel Kiamzungu.
Tukitulia na tutoke kwa yetu, haleluya,
If we are calm and come out of our own will, hallelujah,
tuna urithi, warithi wa mema.
we are the heirs of good things.
Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu.
So we have come to the end of our service.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother for a word of prayer closing the service.
Asante Bwana Yesu. Ninakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi, mwenye uwezo, mwenye mamlaka. Baba, ni wewe uliyetuona Baba, mema tunayataka, lakini moyo safi hatuna Baba. Ninakushukuru Mungu wa huruma kwa sababu ya kumtumia msaidizi wa mtumishi wako Bwana, kizuizi cha mema yetu Baba. Uliona Baba hatari iliyoko Bwana, hatuna moyo safi Bwana. Asante kwa hizo huruma, msaidizi wa mtumishi wako Baba, kunena Baba, kunena vile tulivyo, na ninakushukuru kwa sababu wewe ndiwe uliona Baba tumevamiwa na moyo mchafu, na ndiyo sababu umemtumia, kwa sababu uliahidi mwenye moyo safi ataona Mungu Bwana. Asante Baba, asante kwa hizo huruma Bwana, kwa sababu umetuona Bwana, tunaona mabaya, tunaona machafu, maana kwa sababu hatuna moyo safi, na hiyo ni ahadi yako, mwenye moyo safi ataona Mungu. Baba, nakushukuru jioni ya leo kwa yule ndugu na yule dada uliyemuumbia moyo safi, ataona Mungu. Nyumba ya mama mwanzilishi kaifinike na uwezo wako Baba, kaifinike na nguvu zako Baba, na mtumishi wako Baba, mahali popote alipo, ukampe uzima kamili kutoka kichwa hata mguu. Kanisa lako Bwana ukalifinike kwa amani, ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba.
Amen.
Amen.
Asante Mungu wa mwanzilishi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana wapendwa.
Amen.
Amani sana.
Roho mpya tuwe nayo, roho ya nyama isiyo